Loreen Mlomo, mtoto wa Kitanzania mwenye umri wa miaka 11, anaeleza maswahibu yanamkuta pindi hali ya moto inavyomuingia katika moyo wake na moto huo kutokea hadharani na kuanza kuunguza vitu.
Hali hii imeanza kunitokea nikiwa Iringa kwa shangazi yangu. Hali hii ikitaka kuanza, mapigo ya moyo yanaanza kwenda haraka haraka. Ile moto ukianza kuwaka ndo moyo unatulia. Hali hii inatokea lakini sababu yake hatujui. Inaunguza tu nyumba za familia, ila lakini ikienda kwenye nyumba zingine hauungui kitu chochote. Huu moto unapenda sana kuunguza nguo na maplastiki, makochi na vitu vingine.
Baba mzazi wa Loreen anaeleza pia jinsi mtoto huyo alivyosababisha hasara kubwa kufuatia kuwepo kwa changamoto hiyo ya kuwa na nguvu za ajabu katika moyo wake.
Moto uliowaka hapa, kulikuwa na nguo hapa. Hapa nipo kaa ndipo ambapo ndo athari ya kwanza ilianza. Palikuwa na nguo za mtoto mdogo.
Samuel Batinga ni mwenyekiti wa mtaa wa Tanganyika mjini Mafinga. Yeye anaeleza namna alivyopata taarifa hizo na kujionea tukio hilo la ajabu na la kustaabisha katika maisha yake.
Akasema na hapa ni hizi nguo manake zimeungua kwa sababu hiyo. Akasema ndio. Hatujamaliza mazungumzo, mtoto mwenyewe akatuambia huko ndani nguo zinaungua. Anakuwa kama anatabiri, yeye yuko nje, huko ndani nguo zinaungua. Kweli kuangalia chumba cha mwishoni kule, tunakuta kwenye kitanda kulikuwa na nguo fulani na plastiki na viatu vimeungua kwenye visigino na nguo, baadhi ya nguo zimeungua.
Kwa upande wa mchungaji wa kanisa la Free Pentecostal Church of Tanzania FPCT Justin Nyakungi anasema,
Kiukweli wakati siku ya kwanza nampokea mtoto, hali haikuwa nzuri. Maana kwanza alikuwa na utisho wa kipepo, kitu ambacho kiukweli hata mimi kilinitishia kidogo. Maana napigiwa simu nikiwa kazini, naambiwa uje, nafika watu wamemzunguka, alafu anasema asiwe anatoka pale aliposimama, kaage hapo hapo, kitu ambacho ilikuwa na walazimu akitoka tu hatua moja, basi vitu ambavyo viko mbele yake vinaungua. Tukaanza maombi hapa, tumemwombea hapa, tukatoka tukaenda kule kanisani.
Mtazamaji, Loreen anaeleza kuwa hali hii ilianza tangu mwaka wa 2019 huko Iringa alikokuwa akiishi yeye pamoja na shangazi yake, ambapo mpaka sasa hata yeye mwenyewe hajui ni kwa nini hali hiyo humkuta. Shalom Robert, Global News, Mafinga.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inaunga mkono juhudi za serikali katika kupambana na ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona COVID-19 ulioikumba dunia hivi sasa, kwa kusisitiza kuwa mapambano dhidi ya ugonjwa huo yatafanikiwa tu iwapo kila mmoja atachukua tahadhari kama zilivyoelekezwa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Ugonjwa huu huenezwa kwa kuingiwa na majimaji yatokayo kwenye njia ya hewa wakati mtu mwenye ugonjwa huu anapokohoa au kupiga chafya. Njia nyingine ya maambukizi ni kwa kugusa majimaji yanayotoka puani, yani makamasi. Dalili za homa ya virusi vya korona ni homa, kikohozi, kubanwa mbavu na kupumua kwa shida, kuumwa kichwa, vidonda kooni na mwili kuchoka. Jinsi ya kujikinga na homa ya virusi vya korona: safisha mikono yako mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni au tumia vitakasa mikono. Epuka kusalimiana kwa kushikana mikono. Funika mdomo na pua wakati wa kukohoa au kupiga chafya. Epuka kugusa macho, pua au mdomo. Kaa mbali angalau zaidi ya mita 1 kati yako na mtu mwingine. Epuka misongamano. Kwa maelezo zaidi juu ya ugonjwa huu, piga simu namba 199 au tuma ujumbe mfupi kwenda nyota 199 alama ya reli. Huduma hii ni bure kwa mitandao yote. Angalizo: upotoshaji wa taarifa zozote kuhusiana na ugonjwa huu ni kosa kisheria, na yeyote atakayebainika kupotosha atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Pamoja na kufuata maelekezo ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, tunaweza kuepuka janga hili kwa kuimarisha nidhamu na kuwajibika kwa kila mmoja wetu na katika familia. Tangazo hili Limetolewa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 861382972152 7.